16 Septemba 2025 ilikuwa ni siku ambayo mashabiki wa klabu ya Young Africans walikuwa kuisubiri dabi ya Kariakoo, lakini pia vile vile mashabiki wa Simba, na matokeo yake klabu ya Young Africans iliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba Sports Club kwenye uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na klabu ya Young Africans kutangazwa kuwa mabingwa wa ngao ya jamii 2025 2026. Goli pekee ambalo lilifungwa na Pacome Zouzoua dakika ya 54 ya mchezo, ilikuwa ni kipindi cha pili. Sasa mambo yamekuwa mengi kuhusiana kwanza na goli hilo ambalo mashabiki wa Simba Sports Club na baadhi ya wachambuzi wanadai kwamba goli hilo lilikuwa ni la offside, lakini upande wa Young Africans wanaweka utetezi pia wa goli hilo, na mashabiki wengine wanajaribu kuuliza maswali ambayo ni kama kuhoji kwa nini kama Young Africans wamepata goli la offside, ni mara ngapi Simba Sports Club imekutana na Young Africans, lakini ni mara ngapi Young Africans imeshinda na mara ngapi Simba imeshinda kwa mechi 10 za mwisho. Lakini vilevile pia walitaka wengine wanasema goli la offside Young wamelipata na wamekubali kubebeka, lakini kwa nini Simba pia hawajapata bahati ya kufunga hilo goli la offside? Ila kitu kimoja tu ambacho naweza nikasema ni kwamba siku ya jana kwanza ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Djigui Diarra ambaye ni golikipa wa klabu ya Young Africans. Kipindi cha kwanza Simba Sports Club walikuwa wamebeba mzigo wote, yani mechi yote walikuwa wanamiliki wao, lakini Djigui Diarra alikuwa kinara ambaye ndiye aliwaongoza Young Africans kumaliza kipindi cha kwanza salama. Kipindi cha kwanza cha mechi Young Africans walikuwa wako vibaya mno na klabu ya Simba Sports Club ilikuwa iko vizuri, lakini saves tatu ambazo Diarra amezifanya zimeweka salama Young Africans na kufanikiwa kipindi cha pili kupata goli dakika 54, na goli hilo ndilo ambalo limebaki mpaka dakika 90 za mechi ya ngao ya jamii kati ya klabu ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Sasa kati ya mechi 10 ambazo klabu ya Yanga na Simba zimekutana, kwanza kwenye Community Shield ambayo ni ngao ya jamii na ligi kuu, ni mechi 10 ambazo wamekutana za mwisho kuanzia jana tarehe 16. Mechi moja pekee ndio ambayo Simba Sports Club wameshinda, lakini wametoa sare 3 na Young Africans imefanikiwa kushinda mechi 6 mfululizo dhidi ya klabu ya Simba Sports Club. Je, swali ni moja. Sababu ni nini ya Simba kupoteza mara 6 mfululizo dhidi ya Young Africans? Kwanza kwenye ligi kuu, lakini pia na kwenye ngao ya jamii, kuachana na mara 3 ambazo wametoa sare. Je, sababu ni nini haswa? Toka amefungwa mara ya mwisho na Simba Sports Club goli 2-0 mpaka sasa hivi klabu ya Young Africans toka wameanza kuishinda Simba ni mechi ya 6 mfululizo sasa hivi wanapata ushindi dhidi ya klabu ya Simba Sports Club. Maswali ni mengi. Wengine wanalaumu viongozi, benchi la ufundi, lakini wengine wanasema wachezaji ndio ambao hawajitumi kama kawaida. Wewe kama shabiki wa mpira, unaona chanzo ni nini haswa ambacho kinasababisha mara kwa mara klabu ya Simba inapoteza dhidi ya mpinzani wao mkubwa Young Africans?
Comments yako, lakini usahau kusubscribe Dems Media. Mimi ni Abdul Juma The Monster, na nilikuwa nakuja tu kuelezea kuhusiana na kile ambacho kipo na kinaendelea mtandaoni kuhusiana na klabu ya Young Africans.